Rogath Panga Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali.
Bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza kengele hapo pembeni. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Meryjohn Ferdinand. Siku ya leo niko mitamboni tena kwenye TV ya Meryjohn. Niko hapa kukuletea habari njema za Yesu Kristo ambazo zitakusaidia kama kuna mahali ulikuwa umekwama. Siku ya leo utaokota maneno mawili, maneno matatu ama moja, ama usipookota hata moja, mimi mwenyewe nitakubariki. Topic yangu ya leo inasema hivi: angalia kiburi cha wokovu kisije kikakukosesha mbingu. Angalia kiburi cha wokovu kisije kikakukosesha mbingu. Kiburi cha wokovu ni nini? Kiburi cha wokovu ni ile hali ya kujiona wewe unafaa, wengine hawafai. Ni ile hali ya kuona kwamba wewe uko juu, wengine wako chini. Unaona yule hafai, wewe ndio unafaa. Unajihesabia haki wewe kama wewe. Hiyo ndio inaitwa kiburi cha wokovu. Unajiona wewe ni wa kiroho sana, wengine hawana Roho Mtakatifu. Unaona dini ile ni mbaya, ya kwako ndio nzuri. Unaona mchungaji yule mwenzako hafai, wewe ndio unajiona. Unaona yule mwimbaji hafai, wewe ndio mwimbaji tu unaona unafaa. Hiyo ni kiburi cha wokovu. Na mtu mwenye kiburi cha wokovu hawezi kuiona mbingu, maana Mungu hapendi mtu mwenye kiburi. Maana mtu mwenye kiburi hujaa madharau ndani mwake. Na mtu mwenye kiburi cha wokovu huwa hanenepi, maana mle ndani mwake pamejaa masimango ya kuwasemasema wengine kwamba wale hawamjui Mungu, mimi ndio namjua. Huwa hawaheshimu wengine, huwa haheshimu mawazo ya watu wengine, huwa ana tabia ya kukosoa kosoa walioko juu yake. Huwa anaitenga familia yake, anaona familia yake haifai, yeye ndiye anafaa. Anaona washirika hawamjui Mungu, yeye ndiye anamjua. Hiyo ndio inaitwa kiburi cha wokovu. Hebu tusome katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa 18 unasema hivi: kiburi hutangulia maangamifu. Kiburi hutangulia uangamifu. Kabla hujaanguka, kabla haujaanza kukata tamaa kwa sababu ya kabla haujadondoka kuna kitu kinatanguliaga mbele yako na ni kiburi. Unaona, huyu ataniambia nini? Huyu anahubirije? Huyu mbona anipotezea muda? Mbona wale hawafai? Kabla hujaangamia, kabla hujapotoka, kiburi ndio huwa kinasimama mbele ya mtu. Mchana wa leo nataka nikwambie kiburi cha wokovu sio kizuri. Ni kweli unamjua Mungu, mjue Mungu kwa wema. Na mtu mwenye kumjua Mungu huwa ni mnyenyekevu. Mtu mwenye kumjua Mungu huwasikiliza wengine wanasema nini. Mtu mwenye kumjua Mungu huwa hanaga kiburi, ni mtu wa kujishusha. Ni mtu wa kupokea mashauri ya watu wote. Lakini utakapoona mtu ambaye unampa ushauri anasema yake simamia A ni A, hataki iwe B, huyo mtu ana kiburi cha wokovu. Na watu wengi wataikosa mbingu kwa sababu ya kiburi cha wokovu. Acha nikwambie kitu. Mungu anachukia mtu mwenye kiburi. Mungu anachukia mtu mwenye majivuno. Mtu anachukia mtu mwenye kudharau wengine. Na kama hivyo vyote viko ndani mwako na unasema unaenda mbinguni, mbinguni hufiki ng'o. Utaisikia kwa masikio. Hata kama ungejua Biblia hii yote ukaimeza ikakaa ndani mwako, kama huwathamini wengine, kama huwaheshimu wengine, kama huoni wengine wanafaa. Biblia inasema tuwatangulize wengine. Kama huwezi kuwatanguliza wengine, kuiona mbingu itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu. Watu wanafikiri kwamba mtu ambaye hataweza kumwona Mungu ni yule mzinifu, ni mwizi, ni mlevi. Acheni niwaambie, hii Biblia ni pana sana, ni kubwa na hujaimaliza. Ina maneno mengi. Mungu wetu ni mkubwa mno. Usimdharau huyu unayefikiria kwamba ni mbaya. Anaweza kukutangulia kwenye ufalme wa Mungu. Atakutangulia kwa sababu wewe unajaza kiburi cha kujifanya wewe unajua sana kuliko wengine. Unajua sana. Biblia hii umeimaliza, umeisoma, umeielewa vizuri. Mchana wa leo badilika. Badilika. Huo msimamo ulionao, hebu badilika. Uondoe kiburi cha wokovu ndani ya maisha yako. Kwa sababu ninavyojua mtu mwenye kumjua Mungu sana, oho, Ni mtiifu. Ni mtiifu kuliko ninavyojua mimi Meryjohn. Barikiwe sana wewe ambaye utakayopata ujumbe huu, share na kwa mwenzako ili wenzako waweze kukombolewa. Barikiwa sana.
Rogath Panga Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali.
Bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza kengele hapo pembeni. Asanteni sana.